Huzuni kweli kweli kwa sababu wamekosa kuchukua ubingwa tena kwa mara ya nne mfululizo, na Young Africans wao wameibuka tena kidedea kama ambavyo unavyoona. Hao ni Simba wakiwa wanaondoka kwa huzuni na machungu. Niko na shabiki wa Simba hapa. Habari yako?
Safi, mambo vipi dada?
Poa, nakuita nani?
Naitwa Mudi Mzirai.
Mudi Mzirai, kwanza kabisa poleni sana kwa kukosa ubingwa.
Tunashukuru. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo kukamilika salama, na kwa kifupi quality imeamua. Yaani tusiwe na maneno mengi, timu bora imestahili kushinda. Na timu ambayo walifanya homework yao vizuri na imeweza kufanikiwa katika pitch ni Yanga Afrika. Wamekuja, wamepata ushindi, wameondoka. Kwa hiyo mimi binafsi nawashukuru Yanga kwa changamoto ambao wametuonesha leo, na tunaichukulia in a positive way kwa ajili ya kujipanga msimu ujao kwa ajili ya michuano ya ndani, lakini pia kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Na in terms of performance, Yanga wamekuwa na performance nzuri. Ukiangalia kama first half, Yanga wamekuwa na goli attempt si chini ya 4. Ukiangalia katika hizo 4 na kuendelea, possibility ya wao kupata goli kwenye first half ilikuwa ni above 75%. Yaani ukiacha ushabiki pembeni, Yanga alistahili kushinda first half. Wamefika golini kwetu, na mimi kwa macho yangu kuangalia, Yanga walikuwa kwenye zoni yetu kwa takriban dakika karibia kila 23. Walikuwa wanatuchezea sisi. Ndio maana walikuwa wanatupress, wanasababisha sisi tufanye makosa. Na pengine hili ni kitu ambacho labda wana Simba wenzangu hawapendi kukisikia, lakini kocha wa Berkane alizungumza kwamba Simba ina wachezaji wazuri, lakini ukiwa press mara nyingi wana possibility kubwa ya kufanya makosa ambayo wewe ukiyatumia vizuri unaweza ukapata nafasi. Kwa hiyo ukiangalia hata zile mistake ambazo beki zetu walifanya first half, Yanga angekuwa makini pale, alikuwa Yanga first half alikuwa na uwezo wa kwenda at least na goli moja au goli mbili. Kwa hiyo tunawashukuru kwa changamoto waliotupa, lakini kitu ambacho kinatuuma, tumepasuka mara 5 mfululizo. Yaani mimi nakumbuka Yanga mara mwisho nimemfunga 2023. Goli la Enoch Inonga Baka Varane na Kibu Dennis Prosper. The rest is history. 5-1, 2-1, 1-0, 1-0, leo tumekula chuma mbili. Kwa hiyo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini sisi kama Simba ni kiukweli tunatakiwa turudi kwenye makaratasi, benchi la ufundi warudi wafanye analysis zao. Wale ambao wanatakiwa watupishe tuachane nao. Mpira ni sayansi brother. Mpira ni sayansi sister. Yaani tutakuwa na maneno, tutaongea hivi, lakini quality inaamua. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi huwa najiuliza, kuna mchezaji anaweza kaenda Yanga, anaonekana hajui, lakini kwenye mechi ya Simba na Yanga sijui huwa wanakuwa na DNA fulani hivi. Angalia leo performance ya Duke Abuya. Duke Abuya yule, angalia performance yake. Yaani rudi sasa hivi kakae katulie, kaangalie Duke Abuya alivyokichafua pale katikati. Mimi na kuna watu jana nilikuwa naongea nao wa Simba, nikawaambia kabisa, nikamwambia kesho akianza Mudathiri na Duke na Aucho, katika hao watatu ambaye atashaini katikati ni Duke Abuya. Au nadanganya? Duke mimi nimemwona alifanya touch za hatari kama 4 hivi. 2 Shemaloni aliziclear, lakini zile zilikuwa ni hatari. Kwa hiyo hata ukirudi nyuma, Simba ile ambayo ilikuwa ya moto, Chama, Miquissone, Mugalu, sawa. Sisi tulikuwa tunapata shida kwenda kumfunga huyu mtu. Sawa? Tulikuwa tunapata shida kumfunga. Katazame mechi ambayo ile Yanga ilikuwa ya kina Nchimbi, sio kina Bernard Morrison, ilikuwa ya unga unga ile. Alitupasua hapa mbele ya marehemu JPM 1-0. Chuma ikurudi. Zawadi Mauya alituweka kitu hapa akikurudi dakika 10 na ngapi sijui ile. Kwa hiyo yani Yanga wamefanikiwa kuziwini hizi dabi. Kuna kitu ambacho sisi tunatakiwa turudi nyuma tuangalie wapi tunakosea. Kwa sababu dabi inapendeza, leo umenipiga, kesho yani, lakini sasa hii kama mzani sisi tumekuwa chini, sio umeona? Kwa hiyo sisi kama Simba tunatakiwa turudi, tukae, tuangalie, tujiassess, kwa sababu tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Tunaona kwenye klabu bingwa dunia wenzetu kule Ahali ambao tunaenda kukutana nao, sio Esperance, sio kina nani, Mamelodi, ndio hao ambao tutakutana nao. Kwa hiyo sasa sisi tujiangalie kwa performance hii itakuwaje. Kwa hiyo benchi la ufundi, management ya Simba, kwanza niwapongeze, tumekuwa na msimu mzuri kama tulivyozungumza mwanzo kwamba tulikuwa tunatengeneza kikosi, lakini zile changamoto ambazo zinaonekana tuzichukulie in a positive way. Tukae tutengeneze timu basi, hakuna ujanja.
Labda nadhani Simba waboreshe kwenye nini hasa zaidi msimu ujao?
Simba waboreshe kikosi kwenye nini hasa zaidi msimu ujao?
Yaani kuanzia kwa wachezaji, kwa sababu mimi naamini benchi la ufundi wana individual performance ya kila mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba msimu huu, dakika alizocheza, performance yake na kila kitu. Mimi naliamini benchi langu la ufundi kwamba liko vizuri. Kwa hiyo mwalimu atoe mapendekezo kwamba huyu kwa level ya Simba tuende naye, huyu tuachane naye, atoe mapendekezo au recommendations kwamba anataka watu fulani, watu fulani. Unless tusipofanya hivyo, Yanga ataendelea. Si ajabu Yanga akatutawala zaidi ya miaka 10. Yaani iko very clear. Tunatakiwa tukae tuangalie wenzetu wamefanikiwa wapi. Kwa nini sisi huyu anatunyanyasa kila tukikutana naye? Ni nje ya uwanja au ni ndani ya uwanja? Ukishafanya hivyo, ukifanya analysis, ni easy wewe kuchukua zile changamoto zako, zifanyie kazi. Kama ni quality player lete,
Shukrani.
utapata matokeo. Haina noma. Shukrani sana.